Naitwa Saad Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Hivi karibuni nilipata simu za watu sita wakilalamika kwamba kuna kausha damu imechukua sura ya michezo ya bahati nasibu. Na baada ya kupokea simu hizo, tulipita kwenye maeneo kujionea hali halisi ya michezo ya bahati nasibu. Tulipita maeneo ya Tandale, tukapita Kijitonyama, tukapita Mwananyamala, tukapita na Kawe, hasa mtaa ule wa Mzimuni na Upamani. Kwenye hayo maeneo tukishirikiana na timu ya kutoka Gaming Board ya Tanzania, bodi ya michezo ya bahati nasibu, tuliweza kukamata mashine zisizosajiliwa, mashine feki, hazilipi kodi, zimewekwa kwenye maeneo ambayo hayajaruhusiwa, maana hadi kwenye maeneo ya makazi. Lakini tuliona na watoto wadogo hadi mida ya saa 4 ya usiku, wenye watoto umri wa kwenda shule wanacheza hiyo michezo ya bahati nasibu. Kwa kweli tulikamata mashine hizi 72 na kuwakabidhi wenzetu wa bodi ya michezo ya bahati nasibu ili waweze kuendelea kuchukua na hatua za kisheria. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwamba kwenye mitaa yetu ya wilaya hii ya Kinondoni tuna maeneo ambayo watu wanachezesha haya madubu pasipo kufuata sheria, na sheria iko wazi kwamba lazima mtu yoyote anayetaka kuchezesha michezo ya bahati nasibu apate kibali, apate leseni kutoka bodi ya michezo ya bahati nasibu. Na ukipata hivyo leseni lazima uzingatie masharti hayo ya leseni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia wana Kinondoni na hasa wale wote wanaochezesha mashine hizi zisizo rasmi, zisizolipa kodi, zisizotambulika na bodi ya bahati nasibu, bodi ya michezo ya bahati nasibu, waondoshe hizi mashine mara moja. Tumeanza kwenye kata 5 na tutaendelea katika wilaya yetu yote ya Kinondoni, kwa sababu tunafahamu michezo hiyo isiposimamiwa vizuri, ikiendelea kuachiliwa kwenye maeneo yetu, itahamasisha uhalifu, itahamasisha tabia ya watu kuamini kwamba maisha unaweza ukapata fedha ukawa na maisha mazuri kwa kupitia michezo hii ya bahati nasibu, tena ile isiyokuwa rasmi. Twendeni tukafanye kazi kwa mujibu wa taratibu na mifumo ambayo ipo, na tucheze bahati nasibu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo anayeendesha aendeshe kwa mujibu wa sheria na wanaocheza wacheze kwa mujibu wa sheria. Kinyume cha hapo, wale wote wanaohusika tutaendelea kuwachukua hatua pamoja na kukamata na kuhakikisha sheria inachukuliwa kwa wale wote wanaochezesha michezo ya bahati nasibu. Asante sana.
Nimefika mbele ya kuu ya wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na michezo ya kubahatisha. Sekta ya michezo ya kubahatisha ni sekta ngeni ambayo imekuwa ikikua kadri ya siku zinavyoongezeka. Bodi ya michezo ya kubahatisha ilianza mwaka 2003 baada ya kupitisha sheria ya kusimamia michezo ya kubahatisha, yani Gaming Act ama sheria ya michezo ya kubahatisha sura namba 41. Na kufuatia uwepo wa sheria, sekta hii imekuwa na mchango mkubwa. Malengo makuu ya sekta ni mawili, ambayo moja ni kuchangia ipasavyo katika mfuko mkuu wa serikali, lakini vile vile ya pili ni kuchangia katika maendeleo ya jamii. Sekta hii imeweza kukamilisha malengo hayo, ambapo mchango wake umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Tumeweza kuona kwamba kwa mfano mwaka wa fedha ulioisha mapato yaliyotokana na sekta hii kwa njia ya kodi yalikuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 200. Mwaka huu tunakusudia yataongezeka zaidi. Lakini ukiacha kodi na matozo, vile vile kwa maana ya maendeleo ya jamii, sekta hii imekuwa ikiajiri watu wengi sana. Sisi kwa mujibu wa takwimu zetu kuna Watanzania wenzetu wapatao 25,000 ambao wameajiriwa kwenye sekta hii. Sekta hii inaposimamiwa vizuri ina mchango mkubwa sana, lakini inaweza kawa na madhara pale ambapo haiwezi kusimamiwa vizuri. Lakini niseme tu katika kipindi chote hapaja kuwepo yale madhara ambayo yamejitokeza katika baadhi ya nchi. Baadhi ya nchi kumetokea watu wameweza kujinyonga na kufariki, lakini hapa kwetu takwimu za makosa kama hayo hatuna. Kwa hiyo niseme tu sisi kama wasimamizi wakuu wa sekta tutahakikisha kwamba sekta hii inasimamiwa vizuri Na wahalifu, wamekuwa na wahalifu ambao hawazingatii sheria, ambao wamekuwa ndo changamoto kubwa. Wahalifu wao wamekuwa wakiendesha michezo hii kwanza bila kuzingatia sheria, kwa maana ya kupata leseni kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha, lakini vile vile kutolipa kodi ambayo wanatakiwa walipe kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo hii tunaiona ni changamoto, lakini tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali, na nichukue fursa hii kumshukuru sana mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambaye wiki iliyopita alishiriki katika kuhakikisha kwamba sheria zinazohusiana na michezo ya kubahatisha zinatekelezwa na tumekuwa na mafanikio, lakini sio pekee Kinondoni na maeneo mbalimbali ya nchi ambayo tumeweza kuendesha na misako na kuhakikisha kwamba sheria inazingatiwa. Kwa hiyo nishukuru sana na nafikiri kupitia semina hii kamati kuu ya wilaya itapata ufahamu, lakini sio kuu tu ya wilaya na nyinyi waandishi wa habari mtajua kwamba sekta hii tuna mchango gani. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.